Pia min babi alfaida na munasib hapa ni tujaribu kunukuu baadhi ya nusus au kalamu salaf au kalamu al-aimma kuonesha umuhimu wa kufundisha watoto aqida. Jambo lina umuhimu sana na lazima lipewe kipaumbele kabla kumfundisha mtoto wako chochote, kabla hata kumfundisha Qur'an. Ndio tujue kuwa tuna upungufu fulani na tumekosea njia ya wema wetu waliotangulia. Mtu mwajiri mwalimu tushe mtoto wake kuja kumfundisha nini nyumbani. Tuseme mambo ya skuli haya tuache hayo, maana yake imetoka kwenye mipaka kabisa, tuache. Tuko kwenye haya mambo ya dini, aje amfundishe Qur'an. Alhamdulillah, khair khair khair. Lakini je, mshasikia amemwandika mwalimu aje nyumbani amfundishe mtoto wake aqida ya Uislamu salima? Ha? Narju iko, lakini tutasema ni uchache. Tayib, kwa hivyo kuonesha kwa kuna upungufu. Tuangalie nusus za salafu na salih kuhusu masala ya umuhimu wa kuwafundisha watoto aqida. Ibn al-Qayyim rahimahullah asema kwenye Madarij, kitabu chake Al-Madarij, idha allama as-sibyana at-tauhid wal-Qur'ana was-sunnah, taja mambo lakini angalia ametanguliza lipi? Ibtada bit-tauhid, kufundisha tauhid. Tayib, tutakuja kuona mbele nusus nyingine zilizoko saraha kabisa, sariha kabisa. Asema idha allama as-sibyana at-tauhid wal-Qur'ana was-sunnah fayalzamu ta'limuhum 'inda ahlihi, inalazimu wale watoto muwafundishe kutoka kwa wenyewe, ahlu sunna, ahlu al-aqidati salima. Usimpeleke kufundishwa kwa mtu ambaye kwamba yeye mwenyewe hana ile itikadi iliyosalimika au hako kwenye daira ya sunna au haijui, pengine hatolewi, lakini ana ujinga, haifahamu. Mzazi atakaniwa ampeleke mtoto wake asomeshwe kwa nani? Sema wale wenyewe. طيب nani? Asema wahumul mashhuruna bitamassuki biha wad'awati ilayhi. Kipimo kizuri sana ni wale ambao kwamba wametangaa kushikamana nayo itikadi, wametangaa kwa watu tamassaku bilaqida, tamassaku bitawhid, na wakashikamana na Qur'an na Sunna, bimaana la yahiduna anhuma qaida shibr, hawatoki upande hata kilo hata shibr. Qur'an yajulisha hivi, tamona yupo Qur'an hapa imekataza au Sunna. Kipimo cha pili, wad'awati ilayhi, na wale waliotangaa kuitangaza hii ni tauhid. Kwa hivyo hichi kipimo kizuri sana. Wewe angalia mashekhe, yule yote ambaye kwamba atakumpeleka mtoto wako, jaribu kumchunguza khutba zake kadhaa, ana durus ngapi watoa za aqida, durus ngapi za tauhidi wafundisha. Hichi kipimo kizuri sana kumjua, je, huyo ni mtu wa kustahiki mimi kumpeleka mtoto wangu kusomeshwa na mimi kuenda kusoma kwake? Sababu hadha dabu salaf, alihtimam bilaqida, kujihusisha sana na kuwa na himma sana ya nini, ya kusomesha aqida, bali kuanza nayo kabla kila kitu. Na Allah tabaraka wa taala ametueleza kwenye Qur'ani baadhi ya as-salihin kwenye masala ya kuwa walikuwa na inaya na watoto wao kuhusu masala ya aqida na kuwakanusha shirki na kuamrisha tauhid. Angalia aya alipotuzungumzia Luqman anapompatia wasia mtoto wake, ya bunayya la tushrik billah. Tunapata faida hii hapa, ya bunayya. Kwa hivyo huyu ni mtoto, amkhatibu mtoto wake. Kwa hivyo huyu alikuwa na himma na mtoto wake kuhusu masala haya, la tushrik billah, usimshirikishe Allah tabaraka wa taala. Kwa hivyo alikuwa na hamu, wasia wa kwanza ni huo. Faida ya pili ni hiyo, kwa kuwa ibtadaa bihadhihi alwasiya, ameanza na wasia hunu kuonesha kwa kuwa haya masala huanza kwa watoto, kaanza nayo. Naam. Na hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam inaonyesha kwa kuwa mwendo wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, sunna ya Mtume sallam na hadi ya Mtume sallam ni kuwa alikuwa akijihusisha sana, akiwa na hamu sana na watoto wadogo kwenye kuwafundisha aqida. Ya ghulam, hadith mashhur, inni uallimuka kalimat. Haziangalia hizo kalimat, kalimat za nini? Kulluha tadkhulu fi dairati alaqida wat-tauhid. Ya ghulam inni uallimuka kalimat idha sa'alta fas'alillah wa idha ista'anta fasta'in billah. Kisha akamfundisha nini? Tawakkul ala Allah, kwa kuwa watu wote wanapo nini, ujue Allah hajakuandikia kitu hawezi kunufaisha nacho, Allah amekuandikia madhara ya kufikia hawezi kukudhuru. Almuhim, yaqidu qalbahu bi rabbih, amfundisha hili jambo hili, kwa kuwa mambo yote moyo wako ufungamanisha nani? Na Mola wako. Nani huyu? Ni mtoto mdogo, ya ghulam. Ibn Abbas radiyallahu anhu kan walad saghir, lidhalika yu'addu min sighari as-sahaba. Naam. Nafsi nyingine tumnukuu Ibn al-Qayyim rahimahullah ta'ala kwenye kitabu chake Tuhfatul Maulud.
Ni kitabu amekiandika kuhusiana na watoto. Sema fa idha kana waqta nutqihim, inapofika na kuwadia wakati wa nini? Wa kutamka kwao. Mtoto mdogo kwambia, mtoto huanza maraha, hawezi kukaa, kulala tu, akakaa, akaanza kutambaa, akaanza kusimama, akaanza kuzungumza. Inapofika hapo sasa, idha kana waqta nutqihim, inapofika wakati wa kutamka kwao, fayulaqanu la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Kwanza walakinishwe hilo wanapoanza kuzungumza. Waislamu tuzingatie haya mambo. Hawa ndio salafu na salih watuelezea mambo kama haya. Je, sisi fanya hivyo? Kiwa tufanya falnahmadillah walnastamir alayh. Kiwa hatufanyi basi sasa twajua yashatufikia, tuwe na hima na tuwafikishie ambao kwamba hawako jambo kama hili. Asema inapofika wakati huo basi falyulaqanu la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, kwanza walakinishwe. Kinyume na tulivyozoea, kwanza walakinishwa tata tata, si ndio? Yani kumwaga mtu, hata sema assalama. Uthaymeen rahimahullah ta'ala alipokuwa akizungumza aliuliza swali kuhusu masala bye bye. Sema ya juz, mtoto ikiwa uenda mwambie bye bye. Kwanza ni mustalah au ni lafzi ya wasio washirikina, fai kuwaiga. Na sisi kwenye Uislamu tuna uongofu wa sallam, mtu unapoachana naye mwambie assalamu alaykum. Hadha dua yastafid, ni dua umemwombea, utastafid tabaqta sunna tuthab alayh, utastafidi wamfundisha mtoto wako jambo lile na sunna ile ainukie nayo, kuliko akitoka mwambie bye bye tata. Taib lingine akianza asimama peke yake, yani humpatia mazoezi mtoto anaposimama. Kwa hivyo labud nulahidh hadha, hatuzitaji kwa msaa yani vichekesho, la bab yani tanzil hadhihi al-umur ala al-waqi', نطبق tukisoma نطبقه في العمل yani في الواقع. طيب kwa hivyo inapofikia wakati wa kuzungumza falyulaqanu la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah waliyakun awwala ma yaqra'u masami'ahum ma'rifatu Allah subhanahu wa tawhiduhu wa annahu subhanahu fawqa 'arshihi yanzuru ilayhim wa yasma'u kalamahum wa huwa ma'ahum aynama kanu. Subhanallah. Haya ndio wanaotakaniwa watoto wakianza kutamka wafundishwe haya. Kwa hivyo tunapoanza mtoto kutamka tukamfundisha nyingine, mjue hii ni si hadi salaf, si miongozo wa wema wetu waliotangulia. Tayib, alakinishwe, afundishwe, sema na iwe jambo la kwanza linalogonga masikio yake. Jambo la kwanza linalogonga masikio yake iwe ni haya. Masikio yao yaligongwa nini? Maarifatullah, wamtambue Allah tabaraka wa taala. Kutoka mdogo yuanza kuzungumza. Manake sheitani huleta sampuli tofauti tofauti ya tathbit, kuwalemaza watu wenye mambo kama haya. Atawapelekea wahi baadhi ya watu au yule mwenyewe, kwa kuwa huyo mtoto mdogo aelewa nini, azungumza naye kama mtu mzima. Ikaletwa njia kwa mtoto mdogo azungumziwe yani kiutoto. Tamkuta mtu badala kuzungumza naye vizuri mtoto mdogo, ili aunyooshe ule ulimi wake kutoka mdogo kuzungumza azungumza vizuri, hupotoa yeye yale maneno akayapotoa, akayezungumza kama mtoto mdogo. Almuhim, haya ndiyo mambo ambayo kwamba yatakaniwa yaanze. Waweza kuambia jambo haya bana, mambo makubwa haya, mambo mazito, somesha watu wakubwa. La, hayo shetani huweza kuyaleta, lakini hadi salafu hadha. Jambo la kwanza la kugonga masikio yao iwe nini? Kumjua Mola wao Allah tabaraka wa taala, na jambo la kwanza ligonge kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala, afundishwe tauhid kutoka mdogo, wa annahu subhanahu fawqa arshi, fundishwe mtoto kutoka mdogo akianza kuzungumza Arrahman ala al-arshi istawa, fundishwe mtu jambo kama hili. Yanzuru ilayhim, ajue kwa Allah waona, Allah wakuona unayofanya, ni wasikia maneno yako ujue. Wa huwa ma'ahum aina ma kanu, na yeye yuko na wao wanapokuwa, yani biilmi, yuwajua, si ma'iyya ya dhatiya, bidhatihi ala al-arshi istawa, ma'akum aina ma kuntum biilmihi. Al-Imam Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullah ta'ala ametunga kitabu khas kuhusu masala haya, ta'limu as-sibyan at-tauhid, wafundisha watoto tauhid, umuhimu wa hili jambo. Kisha kwenye mukaddima akasema maneno haya, sikiliza vizuri. Wa hadha imamun alim, na akona inaya na somo kama hili, mutakhassisu fiha. Tayeb, sikiliza sema nini? Anasema fahadhihi risalatun nafi'a, hii ni risala yenye kunufaisha. Fima yajibu ala al-insani an yu'allima as-sibyan qabla ta'limihi al-Qur'an. Yazungumzia mambo ambayo kwamba mtu awajibikiwa awafundishe watoto kabla ya yeye kuwafundisha Qur'an. Nayo nini? Ta'limu sibyani tauhid. Tayib,